Yes, kwa sababu kabla ya Mayele Yanga ilishaanza kufanya vizuri. Mpaka tunachukua ubingwa mara Mayele kaikuta mara 27. Yes, tumechukua ubingwa mara 27. Mayele hakuwepo. Kulikuwa kuna wachezaji wengine wazuri tu akina Donald Ngoma walikuwepo hapo katikati wameondoka. Kwa hiyo hata hii Mayele kwanza hizo ni bado ni tetesi. Mimi najua Mayele ni mchezaji wa Yanga na mbali na urafiki wetu mkubwa, lakini watu wengi wamekuwa kini DM sana. Bwana Mayele inakuwaje? Na mimi ninachowaambia Mayele ni mchezaji wa Yanga mpaka utakapoona lile bango ambalo litapostiwa na katika app ya Yanga official ile kwamba bwana tumefikia labda makubaliano ya kumuuza Fiston Kalala Mayele, ndio tutajua kwamba Fiston Kalala Mayele si mchezaji wa Yanga. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunavyozungumza Mayele bado yuko Yanga, bado anaendelea na mazoezi, lakini anaenda kujiandaa kwa ajili ya wiki ya wananchi. Na wananchi, mashabiki wa Yanga wajiandae kumuona katika kilele cha wananchi. Kwa hiyo baada hapo kama atapostiwa ataondoka, basi maisha mengine yataendelea, na tayari viongozi wanajua nini cha kufanya. Kama ataondoka basi mbadala ambao utakuja utakuwa ni sahihi zaidi kwa sisi mashabiki, ili endelee kutupa hamasa na kuendelea kufanya vizuri, kwa sababu klabu ya Yanga standard ambayo umeiweka pale kufika hatua ya fainali, kumaliza katika nafasi hiyo, kurudi na medali, lakini kuchukua vikombe vyote msimu wa kwanza, msimu wa pili. Kwa hiyo hakuna mchezaji ambaye sasa hivi tutamapproach atakataa. Tayari tuna standard yetu, lakini namna ambayo kocha amekuja, kocha mkubwa mwenye uzoefu, kafundisha ligi ya Morocco, anajua mashabiki wa vilabu vyetu wanataka vitu gani, wanahitaji striker gani. Kwa hiyo akiondoka utakuja mbadala zaidi, lakini kwa sisi mashabiki wa Yanga tuache pressure, kuna maisha mengine baada ya mchezaji. Siku zote nasemaga taasisi ni kubwa kuliko mtu mmoja. Yes, kuna vilabu barani Ulaya walikuwa wanampenda sana Cristiano Ronaldo. Wameondoka. Ilikuwa ukicheza UEFA na Real Madrid, Ronaldo akiwepo tayari unajua Real Madrid ana goli moja. Lakini aliondoka. Lionel Messi tangia udogoni anapata matatizo, anakuwepo pale Barcelona. Ilifika muda akaondoka. Kwa hiyo hakuna mchezaji ambaye hata kuja kuondoka, hata Mayele akibaki msimu huu itafika tu muda wake hataondoka, aidha kwa umri au kwa kustafu au kwa kununuliwa. Usajili wote kwangu mimi, yani usajili wote, kwa sababu Yanga usajili ni kubeti, lakini unapobeti angalau ufike 70% 80%. Timu zote duniani zinasajili, lakini sio wachezaji wote wanaenda kufanya vizuri, lakini angalau katika zile sajili za watu 10, 8 wafanye vizuri, 9 wafanye vizuri. Huyu mmoja hata kama asipofanya vizuri tunaelewa ni changamoto ambazo zinakutana. Kwa hiyo kwetu sisi Yanga usajili wote ambao unafanyika kuanzia 80% kwenda juu tumefanya vizuri. Kwa hata usajili wa ambao umekuja, Kibabage ni mchezaji mzuri sana. Mchezaji ambaye ni mnyumbulifu, anaweza anakupa vitu vingi sana, anaweza kucheza fullback namba 3, lakini kutokana na sayansi ya mpira ambayo kila miaka makocha wanakuja na mbinu tofauti tofauti, watu wanabadilika. Sasa hivi kuna mfumo wa mabeki watatu nyuma. Kibabage unaweza ukamtumia kama wing back, akakaa pale katikati, akawa anaenda mbele, akawa anarudi nyuma, anakaba huku nyuma, akakupa option nyingine. Lakini unataka kucheza na mabeki wa nne nyuma, Kibabage anacheza, lakini Kibabage huyo anaweza kucheza kama winga, kwamba akakupa option nyingine kwamba akiwa anacheza winga, yule winga akawa anasogea mbele. Kibabage huyo huyo tumeona anaweza ukamfanya akacheza kama akaingia eneo la kiungo kucheza double pivot kama kina Zinchenko anavyocheza namba 3, lakini mara nyingi unamkuta na Partey katikati. Kwa hiyo Yanga wanasajili wachezaji ambao wanaenda kutibu matatizo yao yote. So mchezaji ambaye ukimweka tu nyuma basi ni hapo hapo, ukimwambia kusogea mbele inakuwa ni matatizo. Mpira huo sasa hivi ushapitwa na wakati. Tunahitaji wachezaji ambao ukimwambia namba yoyote anacheza. So mchezaji anakwambia mimi namba yangu ni namba hiyo tu, namba 10 tu basi. Hapana. Kwa hiyo na usajili unaendelea kufanyika. Tayari tumesajili wachezaji, msemaji wetu alisema kuna wachezaji wanne wa kigeni. Jana ni Skudu, bado watatu. Kwa hiyo tunaangalia na hao watatu ambao watakuja. Kwa hiyo kwangu mimi, kwa sababu Rais Engineer Hersi alishasema kwamba usajili unaenda kufanyika, kocha Gamondi kashiriki kwa asilimia zote. Kwa hiyo ina maana kwamba wanajua nini ambacho wanaenda kukifanya. Okay, mimi naamini mapengo yote yanaendelea kuziba kwa sababu bado usajili hujakamilika. Tusubirie labda usajili utakapoisha ndo nitakujibu vizuri, lakini mimi naamini kwanza Yanga tulikuwa tunakosa pure defensive midfield, yule namba 6 ambaye ni wa kukaa tu chini, ana shughuli yote. Amekuja Jonas Gerald Mkude Nungunungu, anasaidia sana. Aucho ni mzuri, lakini anafanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo kuja kwa Nungunungu atamfanya Aucho apunguze zile baadhi ya kazi. Aucho ana press juu, ana press katikati, ana press pembeni, ana press nyuma, ananusa hatari. Mudathiri haya namba 6, lakini ni mzuri zaidi akiwa anaenda mbele, anakupa option zaidi ya kutoa zile assist. Kwa hiyo Kwa Aziz Ki japo imekuwa changamoto ya ligi, lakini umeona assist na magoli ambayo ni kiungo ambaye anaongoza kwa magoli pale Yanga, kufunga magoli 8 na ana assist zake. Kwa hiyo tunahitaji kama mwalimu atahitaji kuboreshewa zaidi, basi tutamleta na tetesi tayari kuna ile namba 10 wa Aseki Mimasco tayari wanamzungumza kwamba anaweza akatua. Kwa hiyo kama atatua basi mwalimu ataleta option nyingine. Kwa hiyo kwangu mimi tusubirie usajili uishe. Ukishaisha ndo tutajua kwamba tumetibu kitu kipi, kwa sababu ukisema kiungo kama Stefan Aziz kumletea mbadala, tumemaliza nafasi ya kwanza, tumemaliza fainali, tumeenda na viungo wao. Kwa hiyo kama kutahitaji maboresho zaidi, basi watasajiliwa wachezaji wengine.
Mpaka sasa so far mimi nime appreciate usajili wetu na tayari nimeshapiga jicho langu la tatu. Nimeona kwamba tunaenda kufanikiwa zaidi kuliko misimu yote ambayo tumewahi kuonekana tumefanikiwa. Moja ya sababu ambayo inanifanya nione tutaenda kufanikiwa zaidi, jambo la kwanza ni usajili ambao umefanyika kuanzia kwenye nafasi zote. Tumepata nafasi ya fullback wa kulia yao, fullback wa kweli, fullback anayejua mpira, fullback ambaye ukimwangalia na Juma Shaban Soda Bemba utagundua kwamba jamaa ana ubora mwingi sana kuliko Juma Shaban Soda Bemba. Kwanza umri wake ni mdogo, lakini pia saizi fitness yake yeye ni tofauti na Juma Shaban. Wakati tunamsajili Juma Shaban Soda Bemba, kipindi ambako anatoka AS Vita, alikuwa na ubora mkubwa sana. Namna ambavyo tulimuona na alivyokuja kwenye ligi yetu, tulipata tunaweza tukasema nusu ya kiwango cha Juma Shaban yule ambaye alikuwa anacheza AS Vita. Lakini alivyokuja hapa unaona aliongezeka unene na nini, mazingira yalikuwa sio rafiki kwake kama alijiachia. Tumepata ubora wake kwenye baadhi ya mechi chache, hatukupata ule ubora ambao tulikuwa tunautaka kwa dakika zote 90 ambacho alichokuwa anakifanya AS Vita. Kwa hiyo tumeangalia nani ambaye anaweza akawa mbadala wake halisi kwenye kiwango kile ambacho sisi tulikuwa tunakitaka kwa ajili ya mashindano ya kimataifa. Yao ni bonge moja la fullback kutoka ASEC Mimosas, lakini nafasi ya fullback ya kushoto ambayo ameongezeka Nickson Kibabage, lakini bado amebaki Joyce Lomalisa Mutambala, ilikuwa ni sehemu muhimu kwa sababu wakina David Bryson ambao walikuwa wanapata nafasi mara kwa mara kwa ajili ya kumsaidia Lomalisa Mutambala, ilibidi mpaka Kibwana Shomari aende kule aende akafanya ile kazi. Lakini Nickson Kibabage ni fullback ambaye profile yake kwanza ni kubwa, national team player wa Tanzania, lakini pia ni mchezaji ambaye quality yake kwenye kupanda na kushuka ni nzuri, ambaye anaweza kumwaga maji, anafunga, ana uwezo wa kukaba pamoja na kimo chake kidogo, lakini shughuli yake ni nzito. Kwa hiyo tumeongeza ubora tena kwenye fullback ya kushoto. Ndani kwenye double center bado tuna uimara wa mabeki wetu wale watatu, lakini tumemuongeza mtu mwingine ambaye ni Gift Fred kwa ajili ya kuongeza ubora wa mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo pale nyuma tayari pana kuhakikishia una uwezo wa kutoa makombe. Lakini eneo la midfield tumeenda kumuongeza Jonas Gerard Mkude, mtu ambaye ana ubora zaidi ya miaka 10 kwenye ligi yetu ya nyumbani na kwenye mashindano ya kimataifa. Alipokuwa anacheza kwenye upande wa Madunduka, yeye ndo alikuwa muhimili wa Madunduka eneo la katikati. Kwa hiyo sisi tumeenda kumchukua mtu ambaye ana uwezo wa kucheza mpira kwenye viwanja vyote vyenye ardhi ya Tanzania, anaujua vyema. Kwa hiyo ukiangalia ile idara ya midfield ya Young Africans yenye Aucho, yenyewe Shwaboy, yenye Mudasiri Yahya basi ukimwongeza na Jonas Gerard Mkude, msimu kwenye mashindano ya ndani utamaliza vizuri na hata kwenye mashindano ya nje una uwezo wa kurotate kikosi vizuri. Lakini tumeongeza kwenye idara ya ushambuliaji, tumemuongeza Maxi ambaye ni winga wa kutoka Kongo ambaye anajua mpira kweli kweli. Yaani unavyoambiwa mchezaji anafanana na Mbappe. Mbappe, yani lazima utathmini Mbappe ni mchezaji wa aina gani. Lakini jamaa mpaka anapata kidambala cha Medeama alikuwa ni mchezaji wa aina gani? Quality ambayo vipaji vilivyokopo pale Kongo, mchezaji mpaka anapewa kapteni kwenye timu yake ilikuwa sio shughuli ndogo. Kwa hiyo yule ni mtu ambaye atakuja kuongeza ubora kwenye klabu yetu, kwenye eneo la winga ambalo tumemuondoa Bernard Morrison, tumemuondoa Mbundo. Angalia namna ambavyo tulikuwa tunataka mawinga wale ambao wana uwezo wa kuingia ndani kukevu, yule mchezaji ambaye ni wa aina hiyo. Kwa hiyo tumemuongeza Maxi, tumemuongeza Makudubela ambaye Skudo ni mchezaji hatari, mchezaji mwenye talent kubwa kwa Tanzania. Huyu ndio Ronaldinho Gaucho ameingia kwenye taifa hili. Yes, kwa 100%. Kwanza tumeambiwa anakuja waziri wa raha, waziri ambaye atawapa burudani. Labda niwaambie kitu kimoja kwenye mpira, wale wapenzi wa mpira halisi wanaoupenda mpira kuanzia zamani, kuna vitu kwenye mpira huwa tunavipenda. Yaani ukiacha magoli, ukiacha namna ambavyo timu inaweza kumiliki mchezo, lakini kuna talent ambazo kwenye mpira wa miguu Watu ambao walipenda mpira hawakupenda mpira kwa bahati mbaya. Vitu ambavyo watu walivipenda vipo kwa Skudu, vipo kwa Makudubela. Yaani unapoambiwa waziri wa raha, mtu ambaye atasababisha kila wiki tuwe mtu ana trend, tuna clip ambazo tutakuwa tunaangalia vitobo, vidalizi, vile vidude dude ambavyo tulikuwa tunaviona kwa Stefano Aziz Ki, lakini ule mpira ambao tulikuwa tunauona kwa kina Ronaldinho Gaucho, achana na ule mpira ambao nao Ronaldinho Gaucho, Neymar, kaletwa mtu ambaye anaendana na mambo halisi ambayo yako Tanzania kwa sasa, na kwa sababu anajua boli, na sisi wapenda mpira kuna vitu tunavitaka. Baada ya hefu kula chuma tatu, tunataka kuna vitu tuvione, yani visababishe mtu kutokuondoka uwanjani dakika 70, dakika 80. Unasubiri kuona Skudu atafanya nini. Kwa hiyo sisi tumeletewa mtu ambaye uwezo anao, ana uwezo wa create chance, ana uwezo wa kuipa timu matokeo, lakini pia ana uwezo wa kuwaburudisha wanayanga wakaongeza siku za kuishi. Unajua unapoburudishwa unapata siku za kuishi zinaongezeka.
Usipate shida sana, naitwa Fumarisoni. Fuma uniite sana jina lilo hasilini, niite bini mjeja wa Fuma mshairi. Yeah. Sisi tumekuja kuendeleza ubabe na tumekuja kuimarisha vikosi. Sisi hatutengenezi timu. Sisi hatutengenezi timu, tunaboresha timu. Unajua wenzetu wanatengeneza timu, sisi tunaboresha maeneo ambayo yalikuwa na ukakasi, na umeona engineer na Gharib GSM, rais wetu na mwekezaji wetu wamekaa chini, wametuletea watu, tumewapokea na mimi watafanya kazi. Kwa sasa hivi sisi kwa makombe ya nyumbani tushachukua mpaka kwa muda huu, tumeliacha kombe la Mapinduzi ambao tunawacha Azam na Simba wagombanie. Na kama hawataligombania sisi tutaliweka kwenye listi yetu ya kulichukua, tutalitilia jitihada. Sasa hivi tunawaza yupi tutakutana naye finali klabu bingwa. Ndio mawazo yetu sisi wananchi. Ni master waziri wa burudani, mpira anaujua, ni fundi mejishiani. Kazi ya tatu fanya. Anakuja kutuondolea stress za viingilio vyetu uwanjani. Injinia tumpigie saluti, kazi anatufanyia na vaisi Arafati. Na unapomsema tajiri basi kuwa na adabu, vyuma tunavyosajili ni minoti ya gharibu. Basi kwa vyuma unaviona vinakuja, mambo safi kabisa. Hii ndio bongo, hii ndio bongo ambaye timu inakaa na mchezaji mzee, lakini unamuona mchezaji uliokuwa naye sio mzee, mchezaji alomleta mwenzio mzee. Hivi umri wa Saido Ntibazonkiza huwezi ukawafananisha na Skudu. Yaani huwezi kabisa. Skudu kwenye miaka 33 sijui mingapi kwenda juu, lakini Saido kwanza anagonga 40. Ana wajukuu na vitukuu. Mambo gani haya bwana? Hapana. Hawezi kutuumbisha kwa sababu wao washazoea makelele, wanashazoea makelele. Si unaona, yani ukitaka kujua klabu kubwa bwana, walikuwa wanadai kwamba wamemuiba mchezaji airport. Mchezaji mwenye akili huwezi kumuiba airport. Inafika kipindi sasa hivi alishaongea Eris. Kwa kipindi cha sasa hivi huwezi kugombania mchezaji. Yaani mchezaji akaja airport mnaenda kumchukua huyo, kaja kwa mambo yake. Au kaja kwa mambo yake, kaja kwa mambo yake wewe umemchukua wewe. Umeona? Sasa tuweze kugombania, sisi tunafanya scout vizuri. Yaani bwana mchezaji huyu anakuja. Ndugu yangu sipende kupa mfano. Walosema sisi tumeibiwa mchezaji airport. Unakaa South Africa, mimi nakaa Tanzania, nimekuja South Africa nimeongea na wewe. Ndugu yangu nataka ukija huku nifanye interview mimi. Tushakubaliana, tushapeana malipo baadhi au tusha kabisa, yani makubaliano. Huku mjui yoyote, unasikia tu kuna mtu anaitwa hivi na hivi, unasikia tu. Naye anataka interview na yeye, lakini wewe tushakubaliana siku ile. Unatua airport, eti mtu anakuja twende huku, usiende huku. Nothing, una akili. Yaani unaonekana mjinga. Yaani unaonekana mjinga. Ndio kama hivi kwa ngoma. Yaani ngoma yeye wanasema sisi wametuibia. Aje airport. Yanga sisi tunamhitaji tushaongea naye aje airport eti aje Simba twende huku usiende ile club. Mchezaji unakuwa huna akili. Yaani huwezi kupanga mipango na mtu afu kaiharibu, utaonekana mjinga. Hakuna watachofanya ambacho Young Africans hajafanya. Yanga ni klabu kubwa, Simba wanapopitia ni mapito tu ambao Yanga kasha flash vitu vyote. Yaani wao wanaenda kufanya muraja kwa Waarabu wanasema muraja maana yake marudio. Umeona? Kwa wanaenda kufanya muraja tu kule. Sisi tushafanya hayo mambo. Na sasa unaenda kuziwia jezi manjano ndo nini zitauzika? Unachelewesha jezi, mashabiki wanalalamika kila siku wanavaa makaptula huko ya nini? Toa uzi watu wavae wang'ae. Nitaipokea kama mchezo wa mpira na mchezaji ni mtu ambaye anajiuza, amekuja Fisto kalala Mayele, hana jina lile, lakini Yanga imempa jina, anaondoka anaenda kutafuta pesa yake.
Mleta mchezaji mwingine ambaye ana jina, atajiuza, ataondoka, ndio biashara ya mpira. Lakini ni ngumu sana kuondokewa na mtu ambaye unamhitaji. Ni ngumu sana, inauma sana, yani ni mtu ambaye ushamzoea afu anze tena mazoea mapya. Kwa hiyo tutamisi staili yake ya kutetema, tutamisi magoli yake kama ataondoka. Mimi sijapata taarifa rasmi mpaka Yanga wathibitishe ndio tutaridhika. Kama ataondoka, lakini tetesi zinasema hivyo, ofa zimekuja nyingi. Kama ataondoka kheri, tutaleta forward mwingine atafanya vizuri. Yupo Kennedy Musonda, nani asemwamini? Ni jitu bonge la dude, kiungo mmoja matata, mwite Jonas Mkude Dimba analikamata. Huyu jamaa si regerege, nani ataipita kiungo katikati? Karibu kwetu Jangwani, karibu wenu Ngunungu. Yanga tushampokea sisi, hatuna baya kwake.